Ya kwamba kuna vitendo zingine ukiona watu wakifanya. Mimi, Your Excellency, mimi sio mdogo sana katika hii siasa, hata kwa umri. Nimejaribu kuangalia this Ruto must go, haitoki kwa Kenya mzima, haitoki kwa Kenya, inatoka kwa sehemu fulani na ni watu fulani wanajaribu kuleta hiyo maneno. But let me tell you, Your Excellency, we are watching. We are watching. We are nini? Na people must prepare themselves because hatuwezi kubali kiongozi kama huyu ambayo ni sisi ndio tumemchagua kwa kura aharibiwe jina. Hatuwezi kubali mtu mwingine wowote ambayo hatujui nia yake ni nini kuja kufunza watoto wetu mambo mabaya. Huyu mzee amesema hii maneno ikizidi, unajua kuna saa ingine ukipiga ugali hata maji inaweza zidi unga ama namna gani? Na ikizidi unga basi, Your Excellency, uko na foot soldiers, na sio jamii ya Kipsigis tu, ni Wakenya wengi. Sisi kama North Rift na South Rift tuko 100% na wewe, na usitishwe na mtu yoyote yule. La mwisho, Your Excellency, wewe unasomanga Biblia sana na Bishop Lang'at yuko hapa. Hata wakati ule Moses alitumwa na Mungu atoe watoto wa Israeli kutoka utumwa. Si mnakumbuka hiyo scripture nikimaliza? Walifika huko jangwani wakaanza kusema, sasa wewe Moses ulikuwa unatupeleka wapi? Hata wale kidogo kidogo unasikia wanasema ni nini ni nini. Wewe usijali, Your Excellency, endelea na kazi yako, tuko nyuma yako na tutaendelea kufanya kazi mpaka mwisho. Ajana hata na hii 2027 ama nini, you are leading us up to that 2032. Ama kuna mtu hapa anasema Ruto atatoka? Moi alirule miaka ngapi? Si ni 24? Nani alimtoa yeye? Si alienda retire? Kibaki alikuwa miaka ngapi? 10. Na huyu Uhuru alikuwa miaka ngapi? Nani amekwambia huyu Ruto atatoka miaka 5? Usahau. Atakuwa hapa mwaka 10. Kwa haya machache ama mengi, Mungu amweke marehemu pahali pema peponi.
Asante. Mwanasiasa ni mwanasiasa, hata ukipea one second ataongea for hours. So thank you, colleagues, for coming to support us in Bomet. Finally, Your Excellency.